Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tukutane kwa zote mitandao ya kijamii. Part 2 ya Zamaradi Mketege inaendelea. Part 1 ilikuwa nasema kwamba anaelezea kwamba kitu ambacho kimetokea kwa huyu kijana mpaka kufikia hatua kumdai milioni 19. Anasema kwamba part 1 amesema kwamba sikuwa na sababu ya kumjibu hii, lakini kwa sababu imehusisha brand yangu nitaiaddress kama ilivyoletwa kwa heshima watu ambao tunafanya nao kazi pamoja. Kwanza, hakuna mtu anayeweza kufanya kazi kwa mtu kwa miezi 24, miaka miwili bila kulipwa na akaendelea kufanya kazi kwa moyo. Kama ni mimi tu, alitegemea aliishije, alisurvive vipi? Kiufupi ukweli uko hivi. Huyu hakuwa mwajiliwa wangu, ila nilifanya naye kazi huru, alikuwa nifanya kazi huru, na ndio maana alikaa kwa amani zote. Ukipita kwenye peji yake utathibitisha hilo, maana ana clips za Kraus, Coca-Cola pamoja na kitambaa cheupe na vile vile na nyingi nyingine tu, harusi za watu na kadhalika. Ikiwa ni mimi tu nimemwajiri, iweje akubaliane na hilo? Yeye kutoka kufanya kazi na wengine na bila kusemwa. Kifupi, yeye alikuwa daiwaka na kijio chake kilikuwa ni Zamaradi TV. Lakini pia kwa nini akubaliane na kutolipwa na bado akadeliver? Asa kwamba ukweli hauko hivyo. Alikuwa anapewa kwa jinsi anavyofanya kazi na sio kinyume na matakwa yake. Ndivyo tuliishi. Jiulize, mwezi wa kwanza unapita, wa pili unapita, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, mara mwaka unaingia, mara mwaka wa pili mtu yupo tu halipwi, hali ya kuwa ni mwajiliwa na haondoki. Ina maana hata sumuni kweli, na anakuja kwa raha zote ninapomhitaji. Kwa nini asilalamike kipindi hiko? Kwa nini alalamike atunge madai baada ya kufukuzwa? Milioni 19 anodai ni ya nini? Na mbona hakuwahi hata kuigusia kabla? Ndio kwanza naisikia baada ya kumsimamisha kazi. Kiufupi, he never saw this coming, sababu nilimthamini sana mpaka akafeel entered asikwamba na akaiweka kwenye position, na akaniweka kwenye position ya siwezi bila yeye. Hakukuwa na kila kitu muhimu sana cha kuonekana nilikiaddress kwake, na ndivyo alivyokuwa anataka. Pamoja na utendaji kazi wake kitabia hakuwa mzuri, lakini nilimvumilia tu na kuishi naye kwa upendo mpaka niliposhindwa. Hivyo hii ni reaction baada ya mimi kumsimamisha kazi na kutojihusisha naye kabisa, ambavyo hakutegemea, sababu alijiamini sana, na zaidi ameshtuka baada ya kuona kile kifaa cha ofisi laptop nahitaji kuichukua, ambacho huwa kinamsaidia kwenye kazi nyingine. Imekuwa ghafla eti anadai milioni 19. Kuhusu mkataba pekee nilowahi kuingia naye ni, akaendelea pale part 2 akasema kwamba mkataba aliowahi kuingia nayo ni mkataba pekee niliwahi kuingia naye ni mwaka 2020 mpaka 2021 nilivyokuwa online, ambayo hakuwa kipindi ilivyokuwa online ambayo hakuwahi kupita mwezi hajalipwa pesa. Nashukuru amekiri. Baada ya mkataba kuisha nilimwacha huru, sababu nilisimamisha ofisi kwa muda, hivyo sikutaka kufunga na mtu, na aliendelea na shughuli zake nyingine zisizonihusu kama kawaida. Nilichokuwa nafanya ni kumuita tu nilipomhitaji na kumalizana naye kwa siku husika, tena zaidi ya kazi za kibarozi, maana sikuwa na kazi nyingi, ikitokea kwa mwezi labda mara moja. Interview nilisimamisha sababu nilikuwa naelekea mainstream, hivyo nikafocus na investment ya huku. Baada ya kutoa online na kwenda mainstream ndipo aliporudi, na bado mimi na yeye ndani ya miezi mitatu ya mwanzo hatukuwa na mkataba, bado tulielekea huko. Lakini ndani ya kipindi hiko nimesha solve shida zake nyingi sana. Kinachotokea akiwa na shida ananiambia na mimi ninamtimizia kama ubinadamu unavyotaka, na ninapokuwa nimebanwa namwambia sitaweza, maana nadili na watu sio chini ya 30 na wote na solve mambo yao kwa nyakati tofauti tofauti. Hivyo anaulizia kwenye message ni msaada wa kodi ya nyumba ambao aliomba na nikampatia, na ndio message ya kushukuru ametuma ambayo nasikitika kwako hajaionyesha. Kuhusu kublock, sijamblock.
Sababu ya kudaiwa, nimemblock sababu nilimsimamisha kutokana na utovu wa nidhamu mara kadhaa na kukosea mara kadhaa na kukosa ushirikiano na wengine na kulalamikiwa kwa tabia nyingi zisizopendeza. Nilimwonya zaidi ya mara tatu tena kwa kikao na wengine na mwingine mara nyingine na mwisho ni Jumanne nilimsimamisha rasmi kufika ofisini. Na baada ya kumsimamisha niliamua atolewe kwenye magrupu yote ya ofisi na nikaamua laptop ya ofisi aliyokuwa nayo yeye kikazi irudishwe ofisini, sababu sio miongoni mwetu, kitu kilichomshtua, maana ndio ilikuwa inamsaidia hata kwenye kazi zake nje ya ofisi yangu. Alikuwa ni mfanyakazi huru, na zaidi meseji alizokurupuka nazo za madai ambayo siyafahamu amezituma Alhamisi na Ijumaa kupitia meseji, wakati kabla ya hapo aliahidi kurudisha laptop kupitia mume wangu. Alimpigia lakini ghafla akabadilika na kutuma hizo message Ijumaa, na mimi nikamblock na kutuma hizo nikamblock Jumanne kabla ya hizo meseji. Hivyo kusema nimemblock kwa sababu ya kudaiwa ni uongo. Nilimblock sababu siku, anaendelea hapa anakuambia niliblock kwa sababu siku anasema kwamba siku nilimblock kwa sababu sikutaka kujihusisha naye kwa chochote baada ya mengi pamoja na kuishi naye kama dada na mdogo wake. Anasema kwamba tatu, hapa katikati nilienda naye Dubai kwa ajili ya kufata vifaa vya production. Kabla sijasafiri naye kufata vifaa, kwa siku tulikuwa tunatumia sio chini ya 800,000 kama tuna production kubwa. Kuanzia mwezi wa 5 tulipozindua mpaka juzi nilipokamilisha vifaa, tulichokuwa tunafanya ni kukodi baadhi ya vifaa. Kwa hiyo tukabidi kwenda kununua vifaa vyetu na kuwalipa kwa wiki au mwezi. Ni kawaida kwa maofisi kulipa baada. Nilichoshangaa ni yeye kuchukua baadhi ya meseji za kunikumbushia watu wa vifaa na kukata nusu kisha kuportray kama jambo alonidai, kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Jamani, huo ni ujumbe mwingine. Sijui una maoni gani comment yako hapo chini. Kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.